Tujipigie makofi. Naweza kuanza kwa kusema hivi, tumekuwa tukihudhuria katika makanisa mengi sana kwa ajili ya ibada zetu za kanisa Katoliki, ikiwepo makanisa andamizi ya Jimbo Kuu la Dodoma na maeneo mengine. Lakini ukitazama makanisa yale, ukifuatilia historia, utakwenda kukuta ni makanisa ambayo yana zaidi ya miaka 80, mengine 100, mengine 80 na kuendelea. Lakini ukiangalia mazingira hayo yote, maana yake kuna waamini kama sisi kwenye hiyo miaka ndio walitumika, walipewa kibali na Mungu kwenda kuyajenga makanisa yale. Pengine hata leo hawapo, lakini wanufaika ni waamini wa kanisa Katoliki waliopo mpaka leo. Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza mwenyekiti wetu wa kamati ya harambee, anasema alikuwa Mwanza na kule alikuwa ni mwenyekiti wa harambee kama hii. Kwa hiyo tunaweza kujua kwamba jambo ambalo Mungu kalipanga mwanadamu hawezi kulipangua. Alihamishwa kutoka Mwanza akaja Dodoma. Yeye alijua pengine anahama kikazi, lakini kuletwa hapa ilikuwa ni sababu ya Mungu ili kuja kukamilisha jambo kama hili. Kwa hiyo muda sahihi wa kulijenga kanisa hili ni sasa. Kabla sijaenda kwenye ufafanuzi wa kitaalamu juu ya kanisa hili, niseme tu kauli moja. Jamani, nyumba au kanisa sio gari. Gari unahitaji uwe na hela zote siku hiyo hiyo ndio uweze kulinunua. Lakini nyumba au kanisa unaweza kulijenga kwa miaka mitatu minne na baadaye likakamilika. Wakati tupo kwenye hatua za design na kuchagua aina ya kanisa la kulijenga, kiukweli wanakamati wamefanya kazi kubwa, kwa sababu kuleta ramani kama hii kwa kuiangalia parokia yetu teule inahitaji ujasiri mkubwa sana, kwa sababu ni ramani kubwa, na ndio maana askofu alidiriki kusema ramani hii ni ya mfano wa kuigwa, na ikikamilika utakuwa ni mfano mkubwa kwa watu wengi wanaokuwa. Wakati tunakuwa tuna wa inspire wengine nao kukua. Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa waumini wengine nao ambao wanategemea waje kuwa na kitu kama hiki kwa siku za usoni. Kwa hiyo niwatie moyo, jambo hili tunaliweza. Toka tumeanza design, kwanza kanisa letu limezingatia viwango vyote vya ubora. Tuna michoro yetu mnayoiona hapa mbele ni sehemu tu ya ile michoro, na huu ndio muonekano wa kanisa letu utakavyokuwa baada ya ukamilifu wake. Tulianza na mchoro wa usanifu kwa kuangalia mahitaji ya siku za usoni, ya sasa na siku za baadaye. Ukiangalia waamini walioko hapa unaweza ukaona idadi yao kama ni ndogo hivi, lakini kwa siku za usoni kutakuwa na mahitaji makubwa zaidi. Kwa hiyo tulidesign kanisa hili kwa kuangalia matakwa pia ya parokia yetu teule kwa siku za usoni. Kanisa letu lina uwezo wa kubeba kati ya watu 900 mpaka 1200. Ukiangalia idadi iliyoko hapa, maana yake tunaangalia miaka 100 ijayo. Kwa hiyo kwanza sisi tunatakiwa tujipongeze kuwa sehemu ya kwenda kukamilisha jambo hili. Tutaingia kwenye historia ya kwamba kuna watu miaka 2025 waliamua kujengea Mungu kanisa ambayo litatumika kuabudu kwa miaka mingi ijayo. Na kanisa hili limefuata viwango vyote vya ubora katika kudesign. Litakuwa na life span ya sio pungufu ya miaka 100 na kuendelea, kama litafuata vigezo vyote, na nina imani litafuata vigezo vyote kwa sababu Mungu ameweka utajiri wa wataalamu mbalimbali. Hii kamati mnayoiona hapo ina wataalamu tofauti tofauti wenye uzoefu tofauti tofauti, na ni kama Mungu alijua sasa huu ndio muda sahihi wa kuja kumtumikia kupitia ujenzi huu. Kwa hiyo kupitia michoro hii tuna michoro ya aina mbili hapa. Kuna huu ndio mchoro wa usanifu, na katika mchoro huu wa usanifu hizi ndizo picha halisi ambazo baadaye tukija kumaliza kanisa letu litakuwa na muonekano huu. Lakini pia tuna michoro tunasema ya uimara, kitaalamu inaitwa structural drawings. Lakini pia tuna kitu kinaitwa BOQ, Bill of Quantity, kwa maana inayotengeneza makadirio ya ujenzi wa kanisa hili. Na kupitia makadirio ya ujenzi wa kanisa hili, mwanzo tulikuwa katika makadirio tukapata jengo hili likiwa linakaribia kufika kama bilioni 1.2. Tukawa kila tukilitazama basi tunatazama na nguvu yetu na kuona ni namna gani tunaweza kupata kitu kilicho bora kwa gharama ambayo bado ni nafuu zaidi. Tulienda tukiendelea kuchagua aina ya material tofauti tofauti ambazo haziharibu ubora lakini zinaweza kupunguza gharama. Tukachakata na kanisa hili likafika kwenye thamani ya milioni 870. Baada ya kufikisha hesabu ile, bado tukawa tunatafuta njia rahisi zaidi kwamba katika ujenzi sio lazima tupate tu fedha peke yake. Kuna mtu ambaye anaweza yuko tayari kutoa fedha, yuko tayari kutoa material, yuko tayari kutoa mchango wa aina yoyote ule ambao unaweza ukawa ni msaada katika ujenzi wetu. Basi tukaandaa kitu kinaitwa schedule of material, na kwa hatua, kwa sababu ujenzi ni hatua. Kwa hiyo tuliandaa hatua ya kwanza ya utekelezaji wa ujenzi huu. Hatua ya kwanza imechukua kuanzia msingi wa jengo, lile boma lenyewe mpaka kuwezeka likiwa jengo letu lina plasta. Kutokea hapo tuliandaa gharama ambayo inakwenda kwa shilingi milioni 473. Hapo tutakuwa tumefanikiwa kujenga jengo letu mpaka kwa level ya boma pamoja na kuwezeka. Kutokea hapo tutaendelea na phase ya pili ambayo itakuwa ni finishing na kuelekea mwisho wa ukamilifu wa ujenzi wa kanisa letu. Basi kwa ufupi tu hiyo ndio utangulizi wa na maelezo mafupi juu ya kanisa letu hili. Lakini pia niwatie moyo ni kwamba kwa sababu wataalamu tupo hapa, moja ya vitu ambavyo tunaweza kuendelea kuwapa mwongozo itakuwa ni pamoja na upokeaji, kwa sababu jengo kama hili kwanza litahitaji tofali kati ya 18,000 mpaka 20,000. Hizo ndizo tofali zitakazotumika katika ujenzi wetu. Pia tuna nondo. Nondo pia huwa ziko katika ubora wa aina mbili. Kitaalamu zinaitwa BS 300 na BS 500. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa jengo kama hili kwa sababu ni jengo la umma. Ni kwa ajili ya matumizi ya umma, watu wengi. Kwa hiyo haya kitaalamu lazima tutumie nondo zinazoitwa BS 500. Vile vile katika cement na zenyewe zina ubora wake wa kujengea majengo kama haya. Ukiuangalia mfuko wa cement huwa umeandikwa either 42.5 au 32.5, 32 na point tano au 42.5. Majengo kama haya tunatumia cement za 42.5. Ile ukiusoma tu ule mfuko utaona umeandikwa bila kujali nyati, twiga, sunani, yale ni majina tu, ila ile standard ya cement ndiyo tutakayoizingatia zaidi. Na kwenye nondo nimesema BS 500. Kwa hiyo kama kuna mtu atasema bwana mimi ninawiwa kuleta nondo, basi tutakwambia kama ni nondo ya milimita 16 basi utatuletea BS 500. Kama milimita 12 utatuletea BS 500. Kama milimita 8 utatuletea BS 500. Hali kadhalika upande wa matofali. Matofali yana ubora tofauti tofauti, kwa sababu tunachojenga ni kitu cha kudumu. Nimewaeleza tuna uhitaji wa kujenga kanisa litakaloishi sio chini ya miaka 100. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kuchukua tu kila aina ya material. Tukishasema matoleo isiwe kama vile ambavyo tumezoea, ukiwa na nguo imechakaa siku kusema tukawaone watoto yatima ndio unapeleka.
Basi ile huwa sio nzuri, japo unaweza mtu ni muhitaji, unaweza ukapeleka, lakini katika kumjengea Mungu tuvilete vilivyo bora. Ikiwezekana ulete kilicho bora kuliko hata kile ulichotumia kujenga nyumba yako, kwa sababu hili linahusisha matumizi ya watu wengi, ni lazima kitu kiwe bora. Ndio maana tunasema tutafuata standard zote ili kuweza kufikia malengo ya kupata kitu kilicho bora. Lakini pia niseme tu katika ujenzi huu watu wengi wamejenga, na sisi kitaalamu tunaruhusu maswali mbalimbali kutoka kwa waamini kwamba mimi nimewahi ona hivi hivi kitu fulani hakiwezi kutufaa. Sisi tupo hapa katika kutoa ushauri. Kama alivyo daktari, kabla hajaanza kutibia anakuuliza unajisikiaje. Vile vile hata mjenzi mtatakiwa pia kupokea maoni ya kutoka kwa watu wengine, ili lengo ni kufanikisha. Na ninaamini kupitia mwitikio huu wa siku ya leo, ninaiona kanisa likienda kusimama ndani ya muda mchache, na Mungu atatutia moyo. Niwaombe kila mmoja aombee shughuli hii tukiongozwa na Baba Padre. Tumsifu Yesu Kristo.